Hapa Anwar Binde, penalty ama sio penalty?
Au ukiangalia marudio ya picha kwa sisi ambao tuko kwenye TV unaona kabisa ile ilikuwa ni clean, sawa, clean tackle ambayo mchezaji wa Namungo ameifanya, ameublock mpira, lakini Faisal Toto kawa amedai.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi ambao tuna faida hiyo ya kurudia, unaona kabisa na hata ukiangalia jinsi ambavyo amedai Faisal, huoni kama kulikuwa kuna contact yoyote kati ya beki pamoja na kumgusa Faisal zaidi ya kugusa mpira. Kwa hiyo hivi vitu ndio vinafanya controversies zinakuwa nyingi na vinafanya tuanze ku evaluate marefa na kuongea mambo mengi ambayo sometimes walikuwa wanaweza kuyazuia kwa sababu ili sasa hivi mimi naamini ili kuifunga Yanga na Simba, option zote za mpinzani hasa timu za kati kuja chini ziwe zimeisha, manake penalty wao wamekosa, kadi nyekundu imetoka. Hiyo ndo marefa wetu wamefikia huko kwamba tuamini hivyo kwamba ili kumfunga kihalali hizi timu kubwa mbili lazima, kwa sababu angalia jana kadi nyekundu ilikuwepo, sawa? No, jana kulikuwa kuna penalty, si ndio hivyo? Mechi iliyopita Namungo, mechi iliyopita ya Ruvu, zote mechi mbili zimfululizo watu wanapita sawa, ni kadi nyekundu, yani kadi nyekundu halali, sawa, lakini penalty mara nyingi zinakuwa controversial kwa sababu the same scenario ambazo timu pinzani zinapata kwa majiant, penalty zisipotolewa tunaona kawaida.
Zilikuwa zistahili.
Mfano
Jana Morrison ile kwa wamenyimwa.
ilikuwa tuta hiyo wamenyimwa, sawa. Mimi nachoongelea hizi timu ndogo, sawa, zinapata matukio kama yale, lakini unaona kabisa hata nguvu ya kuclaim penalty tunachukulia poa. Kikoti sio tuta lile leo, yeah.
Koti. Ah, sijaona penalty.
Ni ya, na, na, amebakia 1v1 na nani na Diarra.
Ya Kikoti sio penalty for me, ile ya Kikoti, yeah.
Ilikuwa sio penalty. Mimi kwangu ni clear penalty kwa sababu Mwamnyeto ametoka nyuma, ule mpira na umbele ametaka kuupiga, kamdisturb, kaanguka na mpira hakuugusa, sawa. Kwa hiyo mimi kwangu kwa penalty si penalty.
Nimesha kuelewa kwamba wakati mwingine hizi timu za madaraja ya kati wanapocheza na hawa wakubwa hawa, inawezekana ikawa inatokea kabisa kwamba ile ni penalty, lakini kwa sababu ni wakubwa, kuna ile hali fulani hivi baadhi ya waamuzi, maanake sio waamuzi wote, baadhi ya waamuzi wana ile hali ya kuminyia. Sasa tuhamie kwa Nasir Alfani, wewe unasemaje? Kwa ile ilikuwa penalty ama sio penalty?
Haikuwa penalty kwangu. Nafikiri mchezaji wa Namungo hakumgusa kabisa Faisal, aliugusa mpira na kwa akili ya kawaida kabisa Faisal alikuwa ana reface goal. Mchezaji wa Namungo anapambana mpira kurudi nyuma uende kwenye goli la Yanga.
Okay.
Angekuwa hakuugusa mpira, amegusa mwili wa Faisal, ule mpira ungeendelea kuelekea kwenye goli la Namungo ama ungetoka nje. Lakini ukiangalia ule mpira ulikuwa unaondoka golini kwa Namungo, maanake ule mpira tayari ulikuwa umeguswa na mchezaji wa Namungo, alikuwa ameurudisha nyuma hivi kiasi fulani. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa penalty, alikuwa ni makosa ya referee. Lakini kwenye hilo hilo tukio la penalty tena likaja kutokea kosa jingine kwenye upigaji wa penalty. Kuna wachezaji karibia saba kama sio sita waliingia kwenye eneo la penalty area kabla ya Saido hajashoot ile penalty kick. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa jingine, na ukiangalia vizuri referee alikuwa yupo kwenye eneo ambalo alikuwa anaona, na obviously inapopigwa penalty referee lazima awepo kwenye eneo ambalo atakuwa anaona situation nzima, maana kuna kama ile kushtua hivi, uruhusiwi kumtishia goalkeeper. Kwa hiyo referee lazima awe anaona, lakini hata referee msaidizi pia alikuwa kwenye eneo ambalo alikuwa anaona. Sasa ulikuwa unajiuliza labda wachezaji zaidi ya sita wameingia kwenye eneo la penalty area, alafu ile penalty haikurejewa kwa nini? Kwa hiyo hata ile penalty yenyewe ilipopigwa ya Saido ilikuwa batili. Kwa hiyo kwangu mimi penalty haikuwa sahihi, lakini hata penalty ambayo aliipiga Saido naamini ni penalty ambayo ilitakiwa irudiwe pia.
Nadhani wahusika wameona, na kama wameona mwamuzi wa mchezo huu katika hali ya kawaida tu, ripoti itakapotolewa basi tutapata taswira ambayo inamuonyesha kabisa mwamuzi wa kati ambaye amechezesha mtanange huu anastahili kupata adhabu.
Stahili kupata adhabu, lakini tuziachie mamlaka husika. Sasa achana na mwamuzi haya, tuweke pembeni mwamuzi. Wakati wa mchezo wa leo tayari kuna sehemu amepepesa pepesa, ametikisika, eh, amefanyeje? Ametikisika tikisika, Ameyumba yumba.
Ameyumba.
Sasa kama ameyumba yumba, Nasir Alfani, wewe unatoa maoni tu, Anuari anatoa maoni, mimi natoa maoni, lakini kamati ambayo inahusiana na masuala ya waamuzi itaketi na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi na si maamuzi ya kumwonea. Hebu tutazame mchezo wenyewe sasa, namna ulivyokuwa. Kwako wewe, kitu gani ambacho umekiona?